1 mstari wa 16 soma.
Nitasoma.
Aha.
Kwa maana sionei haya Injili,
Kwa maana sionei haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa
kwa sababu Injili ni uweza
uletao wokovu.
uletao nini?
Wokovu.
Wokovu. Kwa hivyo ni nini inayoleta wokovu? Injili unapoisikia ina uweza wa kuleta wokovu. Kwa hivyo wokovu unaletwa kwa njia ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anataka kuokoka ni lazima asikie kuhusu Injili. Injili ni dawa ya uponyaji. Injili ni dawa ya kutoa pepo, lakini hauwezi kuhubiri pepo ndio uweze kuita Injili. Injili ni nini? Katika Jumapili iliyopita tuliona ya kwamba Injili ni kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
So Injili si kuhusu vile historia inasema. Injili sio kuhusu experience yako ya maisha kama mhubiri. Injili si kuhusu vile umetoa pepo wengi. Injili ni kuhusu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema ndani ya Injili kuna uweza. Sema uweza.
Uweza.
Sema uweza.
Uweza.
So ndani ya Injili kuna nini? Uweza wa Mungu.
Uweza.
Hebu rudia hapo tena msomaji wangu.
Kwa maana sionei haya Injili,
Kwa maana mimi sionei haya Injili,
kwa sababu ni uwezo wa Mungu.
kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu. Kwa hivyo Injili iko ndani ya Mungu. Injili ndio inabeba uwezo wa Mungu. Injili yenyewe imebeba uwezo wa Mungu. Kwa hivyo hakuna uwezo wa Mungu nje ya Injili. Ukitaka uwezo wa Mungu, enda kwa Injili, kwa sababu Injili ndiyo imebeba uwezo wa Mungu ambao maandiko yanasema uletao wokovu. Sema uletao.